Kama bro, inakuwaje?
Uko fresh?
Poa, nilikuwa naongea na msanii kidogo, sorry.
Noma. Naona vibe kubwa mwanangu. Ngoma mmelifanyia uzinduzi mkubwa. Ndo ngoma ambayo mnaiamini ni kubwa sana kuliko ngoma zingine, maana ngoma zingine hatujaona uzinduzi mkubwa kama huu.
Hapana. Hapana, sio kwamba ngoma hii ni kubwa kuliko zote. Kuna ngoma nyingine ni kubwa zaidi, lakini kutokana na time, yani kitu kinaenda na time, so kila kitu kinaanza na time ndogo ambayo unakuja kufikia sehemu kubwa. So kama hii tumeanza nayo hapa, pengine usikute hapa hatupo hapa, tunaenda kwingine kabisa zaidi.
Kumbe ni mwendelezo.
Ni mwendelezo, yani tukitoka hapa uje tunahamia kwingine kabisa, hata Element tutahamia huko. Tupo hapa Small Planet. Small Planet si padogo, tupo Tabata tunaanzia, lakini baadaye tutaenda huko Element. Tunaenda kutambulisha ngoma huko. Kwa hiyo kutokana na kipaji na vitu vikubwa tunavyovifanya ndo tunaelekea hivyo. Yeah.
True, tunafurahi kuona unafanya kitu kama hicho, na hasa kwa msanii ambaye ni mpya, lakini mnamfanyia matukio ambayo ni makubwa. Unaamini uwekezaji unaowekezwa utarudi?
Actually naweza kuamini kwamba unaweza ukarudi, kwa sababu unajua unapokuwa na msanii ambaye kipaji chake pia na wewe unakilizia, sio mbaya. Hata kama haitorudi, kwangu mimi nimelizia kwa sababu ya kipaji anachokifanya na kitu anachokifanya. So yuko vizuri sana kwenye muziki na kipaji kikubwa, so sidhani kama kuna shindikana kurudi kitu, kwa sababu tukikomaa tunaweza kufika sehemu kubwa sana.
Amesaliti himaya yake, tunamjua ni Queen wa Baibuda, lakini ameimba muziki ambao tunauona kama ni wa wakati. Wewe ndo mshauri wake mkuu, ulikubaliana na hilo?
Nakubali kwamba ushauri mkuu, lakini nilishakwambia hata msanii mkubwa ambaye ni Nay wa Mitego tulikaa tukakaa tukambadilisha akaenda kwenye mambo kama hayo mengine na mengine, mpaka mapiano alishafanya, nilikuwa nimemrekodia. Kwa hiyo sio ubaya msanii wangu ambaye nimeona ana kitu fulani kwamba yeye ni Baibuda, lakini kutokana na moment hii kwamba wasanii wengi wanafanya mziki kama huu na mashabiki wanaokubali, sio mbaya tukaufanya. Yeah.
True, tutegemee video lini? Maana ametuambia muda wowote na ametuahidi kwamba kuna video nyingi ambazo zinafanyika. Uzinduzi ujao tutazindua pia na video.
Actually inawezekana hivyo, tuombe Mungu inshallah, kwa sababu ninafikiria kwamba kutokana na audio kama hivi tunavyozizindua, sidhani kama video yetu tutaziacha kikawaida, haiwezekani, lazima tutazindua vizuri sana. Kwa hiyo ni soon tu. Karibuni.
Basi asante mwanangu, tunashukuru kwa kutupa mwaliko wa kufika kwenye uzinduzi. Tunashukuru kwa muda wako.
Kwa kweli nashukuru pia, nashukuru sana kwa kufika. Tunashukuru kwa support kubwa sana. Nashukuru kwa EMP.
Shukrani sana.
TV pia GTV, it's okay, tunashukuru sana.
Basi poa.
Poa, bless up bro.